Okay, now ningependa kuzungumzia kitu kinachoitwa Digital Distribution Company. Hii Digital Distribution Company imeshikilia vitu viwili. Imeshikilia mambo ya international marketing na mambo ya copyright management. Kwanza kitu kikubwa sana msanii ambacho anatakiwa kufahamu, copyright management kwa kazi zake ni kitu muhimu. How na why? Naweza nikasema kwamba sasa hivi watu wanajua mambo ya digital ni nini, watu wanafuatilia unapata vipi revenue za kazi yako, unaingiza vipi revenue kupitia kazi zako. Mambo ya copyright management yako kwenye kila sehemu, lakini kwa msanii tumegawanisha katika sehemu tatu tofauti ambazo msanii unaweza ukaingiza pesa yako. Kuna kitu cha YouTube kina copyright management, kuna mambo ya audio distribution, kuna caller tunes, hizi mambo ya link back caller tune. Unaweza ukafanya podcast ambazo hizo hizo podcast zina include hizo hizo audio distribution So kwenye copyright nazungumzia zaidi watu waelewe copyright ni nini. Copyright kwanza ni hati miliki, lakini hii ni hati miliki ya kimitandao ambayo inalindwa na system au kampuni ambayo itakuwa imeshikilia hizo content za mtu fulani ili kuweza kulinda hati zake miliki. Kwa mfano kwa YouTube kuna vitu viwili ambavyo huwa tunashindwa kuvielewa. YouTube kama YouTube wana uwezo wa kukupa revenue, lakini kupitia AdSense ambazo wanakuwa wanaziweka kwenye content yako ambayo una upload. Alafu kuna hawa kampuni ambao inaweza kuwa wanajiita maybe kampuni fulani na ambao ni distributor. Hapa Tanzania zipo distributor kadhaa ambazo zinafanya mambo ya copyright management na kukupa strategy nzima. Vitu ni vingi ambavyo mtu unaweza ukafanya, kwa sababu mambo ya copyright management ni mambo mengi sana. Watu wanaibiana maudhui, watu wanaibiana. Unakuta kwenye YouTube ina kitu kimoja, mimi kama nilikuwa nimewahi kuupload hiyo content afu wewe ukachelewa, hata kama sio mtu husika mwenye hiyo content, ila account yangu ikawa imejiunga katika mifumo ambayo ina protect my copyrights, basi yule mwenye original content kama alichelewa, itaonekana ile content sio ya kwake. So hapo mimi naweza nikasema kwamba hizi kampuni ambazo zinadili na mambo ya digital distribution are very important kwa mtu ambaye haelewi jinsi gani ya kudili na mambo ya YouTube, yani mambo yoyote ambayo yanadili na digital distribution. Na hisi it's better raia akajua. Pia vile vile hizi kampuni unaweza ukafanya international marketing, unaweza ukajua jinsi gani ya kudili na international marketing, kwa sababu unaweza ukapata connection. Ndio pale pale tunarudi sasa kwenye networking. Hiyo ni moja big networking kama ukiwa unafanya na the big company ambayo inadili na distribution company, kwa sababu pale kuna a lot of people ambao wana pass by, and so unaweza ukakutana na watu ambao inaweza ikawa your dreams, then vile vile ukatengeneza a big networking kwenye kazi zako, ukakutana na producers wakubwa, ukakutana na the big artist. So yeah, kwa mimi naona it's better kudeal na hizi kampuni za distribution company kwa sababu it's good ambayo inaweza kukupa njia nzuri au mwelekeo mzuri. Na kwa mimi ninavyoona, digital distribution company halisi ni nzuri kwa sababu inakusaidia msanii kufanya hizo protect your rights kwanza, then na kufanya mambo ya international marketing. Na as I said kwamba unaweza kukutana na big producers, big artists, then hata watu ambao unakutana nao they are very very creative kwa kushauri wewe ufanye nini kwenye kazi yako. So it's better msanii usifanye kitu mwenyewe kwamba eti umefungua, hata kama hiyo process nimekuelekeza hapo ukasema kwamba you can do it, you can do it, I know, but kama unataka kufanya kitu kweli kiwe very international, very classic and very smart, unahitaji digital distribution. Wao wanaweza kukaa nao chini, then mkajua kitu gani mnafanya, kitu gani hiki na hiki, lakini cha msingi choose a right digital distribution. Digital distribution zipo nyingi. Mifano naweza nikakutolea, kuna Ngoma, kuna Slide Digital, kuna Ziki ambazo ziko physically Tanzania, lakini zipo nyingi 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 ambazo unaweza kuna TuneCore, kuna Africall, kuna 1RPM, kuna Label Engine and a lot of digital distribution companies. Lakini it's better ukakutana expert wa hayo mambo, then akakupa a full information ya kukuelekeza njia gani na njia gani ufanye au nini na nini ufanye ili uweze kupata a right service kwa kitu chako unachokifanyia kazi. Asante.